Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, mwenyekiti wa mfuko wa uwezeshaji, stahiki meya wa jiji la Arusha, kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, bila kuwasahau waheshimiwa wakuu wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wa watu ambao wameandaa mkutano huu na wewe kuwa sehemu ya jambo hili muhimu katika jiji letu na jimbo letu la Arusha mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ajenda inayozungumzwa leo ni ajenda ya msingi sana. Ni ajenda ambayo inahusisha masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na ili wananchi waweze kuwezeshwa, yako maeneo mengi lazima serikali iendelee kuyajengea msingi ili hiyo kazi iweze kuwa kazi rahisi. Tunafahamu kwamba serikali ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli inafanya kazi nzuri kwenye masuala ya maendeleo, lakini yako baadhi ya maeneo ambayo tunadhani bado yanahitaji msisitizo wa serikali ili wananchi waweze kupata unafuu kwenye kupambana na hali ya maisha ya kila siku. Tuna changamoto kwenye sekta ya maji. Tunao mradi mkubwa wa maji wa jiji la Arusha ambao watendaji mamlaka ya maji ya USA wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, lakini mradi huu ulitegemea kukamilika mwezi wa 12 mwaka jana, na sasa hivi mkataba umeongezwa mpaka mwezi wa 6 mwaka huu. Ombi letu sisi kama wananchi wa jiji la Arusha tunaomba usimamizi uimarike ili mradi huo ukamilike mapema, adha ya maji iweze kuondoka na wananchi wa Arusha waweze kunufaika na mradi mkubwa huu wa maji ambao tumenufaika nao katika jiji letu. Yako malalamiko ya baadhi ya wananchi kwamba kuna bili kubwa za maji ambazo wanapatiwa, lakini tumeyafikisha pia kwenye mamlaka ya maji ya USA. Wametengeneza dawati maalum kwa ajili ya kusikiza kero hizo na wanaendelea kuzitafutia ufumbuzi kadri siku zinavyokwenda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia unapozungumzia uwezeshaji wa kiuchumi, umeme pia ni ajenda muhimu. Ziko baadhi ya kata za jiji la Arusha ambazo zina changamoto bado ya umeme kama kata za Olmot, kata ya maeneo ya Sokonwani kule chini, maeneo ya kule Muriet, maeneo ya Telat, maeneo ya Moshono na maeneo mengine mengi. Tunafurahi kwamba serikali yetu imetoa kipaumbele baadhi ya maeneo hayo yatapata mradi wa REA. Kwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wa TANESCO wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini waongeze spidi zaidi ya kuchapa kazi ili changamoto ya umeme iweze kuondoka na wananchi wetu waendelee kufanya shughuli za kiuchumi vizuri zaidi. La kwangu Mheshimiwa Mwenyekiti, la kumalizia, tuna changamoto pia ya barabara, na sasa hivi tunajua tunakwenda kipindi cha mvua. Yako maeneo mengi mvua zikinyesha barabara hazipitiki. Tunajua TANROADS na TARURA wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri. Ni imani yangu kwamba kupitia usimamizi wa serikali ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya pamoja na mamlaka zinazohusika watajipanga vizuri ili hizi barabara zote kama za maeneo ya Barakuda kule, maeneo ya Balaa, barabara kama za Olmot kule na barabara za Moshono, barabara za Muriet na barabara za jiji nzima la Arusha ziwekee utaratibu mzuri ili mwisho wa siku wananchi hawa wasipate changamoto kubwa, hasa kwenye maeneo ambayo kuna madaraja yanasumbua watoto kwenda kwenye maeneo ya shule na maeneo mengine. La kwangu la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajenda ya uwezeshaji ni ajenda nyeti, na sisi mkoa wa Arusha na hasa jimbo la Arusha mjini ambayo ndio kitovu cha utalii, hatuwezi kuzungumza mambo yote alafu tuzungumze kuhusu utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya utalii imetikisika. Imetikisika kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa wa korona ambao umeiathiri dunia, na sisi tunategemea wageni kutoka huko duniani waweze kuja Arusha na Tanzania ili tuweze kunufaika. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya ofisi yako na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Kazi itaangalia athari zilizotokana na changamoto hii ya ugonjwa ambao unaisumbua dunia, hasa kwenye sekta ya ajira, kwa sababu tunafahamu wako wafanyakazi wengi kwenye mahoteli, wako wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanaendesha magari ya utalii na kwenye sekta nzima ambayo imelazimika kusimamishwa kazi kutokana na changamoto hii. Natoa mfano tu wa kampuni moja mkoa wa Arusha hapa ambayo sitahitaji jina, yenyewe peke yake imeweza kupunguza kazi wafanyakazi 400. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo jambo ni jambo serious, ni jambo ambalo kama serikali lazima tuongeze jicho la ziada, na ningeomba kwa kweli wizara zinazohusika litoe uzito unaostahili, na nimejiandaa kwa kweli kwenye bunge la bajeti kwenda kujenga hoja kuhusiana na sekta hii ya utalii, kwa sababu huwezi kuzungumza Arusha bila ya kuzungumza utalii. Mwisho kabisa, namshukuru sana Rais Daktari John Pombe Magufuli Kwa upendeleo mkubwa aliotupatia wananchi wa Arusha. Tumepata barabara nyingi za lami katikati ya mji, tumepata mradi mkubwa wa maji, tumepata masuala mengi sana yanayohusiana na maendeleo. Sisi kama wananchi tutaendelea kumheshimu, tutaendelea kumwenzi na tutaendelea kuyasema yale mema na mazuri yote aliyotufanyia bila kuacha kukumbusha changamoto ndogo ndogo ambazo zimebaki na zinawasumbua wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya upendeleo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.